Happy first weekend of November. Happy new month kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutuonyesha, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua, the former deputy president, ameweza kuvunja ukimya wake baada ya Kithure Kindiki kulishwa kiapo siku ya Ijumaa tarehe 1 Oktoba mwaka 2024 kuchukua mikoba ya kazi kama naibu rais mpya wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010. Kindiki aliweza kulishwa kiapo kutoka upande wa majengo ya KICC, mahala ambapo mkutano ambao uliweza kuhudhuriwa na William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza, mkutano ambao vile vile uliweza kufiki ama mkutano ambao uliweza kuwaleta majaji wa mahakama ya upeo kama vile Martha Koome kushuhudia Kindiki akikula kiapo. So saa chache baada ya Kindiki tarehe 1 Novemba mwaka 2024 kukula kiapo, Gachagua ameweza kujitokeza na kuzungumza kupitia kwa mitandao yake ya kijamii. Gachagua aliweza kusema kwamba anashukuru kwa kukuwa na familia ambayo inamjali, na akasema kwamba sasa atatumia muda wake mwingi ili kuweza kukaa na familia yake na akuwe na muda mwingi sana wa kutembea maeneo ya Mlima Kenya. So tayari Gachagua amesema kwamba yeye amerudi nyumbani baada ya Kindiki kulishwa kiapo na kuingia mamlakani kama naibu rais. Jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua aliweza kupost hivi: "Home sweet home, thanking God for the gift of my family. The smell of fresh grass and the sounds of chirping birds is what a happy family needs. I will remain forever grateful to God for giving me a loving and supportive family. We are happy to be home where I was born and brought up. I can't wait for the morning to take my walk in humble forest, enjoy beautiful sceneries of Mount Kenya as I thank God for his kindness. God bless Kenya," Gachagua akaweza kusema. So wapenzi watazamaji, Gachagua ameweza kuandika maneno na kuweza kuambia wale ambao wanamchongoa kwamba ametimuliwa mamlakani. Amesema kwamba yeye anashukuru kwamba amerudi nyumbani na vilevile anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpea familia ambayo inamjali. Katika huu ujumbe ambao aliweza kusema eti kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa familia ambayo inamjali, akatundika picha wakiwa yeye na mke wake Dorcas Gachagua pamoja na watoto wao wawili wavulana wakiwa wamemzingira, wako na furaha. Vilevile Gachagua akasema kwamba ataendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpea familia ambayo inamjali yeye, eti kwamba yuko na furaha kurejea nyumbani mahala ambapo aliweza kuzaliwa, na akaashiria kwamba anasubiria sana siku ya Jumamosi asubuhi aende kutembea misitu ya Mlima Kenya. Unaona, Kuna ile tabia ambayo Gachagua alikuwa amedevelop kwamba maybe akienda Mombasa asubuhi anaamka anatembea mitaa ya Mombasa, maybe Kisumu anaamka anatembea mitaa ya Kisumu. So Gachagua ameweza kusema kwamba sasa atatumia muda wake mwingi atembee Mlima Kenya, atembee Mlima Kenya na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuibariki Kenya. Unajua kuna wale ambao wataweza kusoma huu ujumbe wauchukulie kirahisi rahisi. Ni ujumbe ambao uko na maneno mazito. Number one, Gachagua ameweza kufichua kwamba sasa atatumia muda wake kupita Mlima Kenya na kuzungumza na wananchi wale ambao maybe hawakuwa wamemjua. In short, Gachagua amesema kwamba ataanza kampeni za mapema kupita Mlima Kenya kuzungumza na wananchi wa Mlima Kenya, ahakikishe kwamba amezungumza na Mlima Kenya kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Vile vile kumbuka kwamba, ladies and gentlemen, niliweza kuwaambia kwamba sasa Gachagua ako na two options. Option number one, apigane mahakamani ashinde kesi, aondolewe yale makosa ambayo aliweza kuwekewa, because yale makosa, ladies and gentlemen, yaliweza kumzuia asigombee kiti chochote katika taifa letu la Kenya kwa miaka 10 ijayo. Akishapigana mahakamani ashinde kesi, option number 2 ambayo Gachagua ako nayo ni ya kuunda chama, aunde chama cha Mlima Kenya chake yeye mwenyewe kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Ndiposa kile chama endapo ataenda kuunda serikali na yeyote yule ambayo ataenda kuungana na yeye atakitumia kunegotiate. Maybe mfano ukiangalia kipindi ambapo aliweza kuondolewa mamlakani, Gachagua endapo angekuwa na chama chake kutoka upande wa Mlima Kenya, wabunge wa chama chake hawangeweza kukubali kushiriki kumuondoa party leader wao mamlakani. Na nielewa wapenzi watazamaji. So Gachagua kuna two options. Option number 1, apigane mahakamani ashinde. Option number 2, aweza kuunda chama cha Mlima Kenya. Na hilo linaonekana wazi kwamba ataunda chama because mimi na wewe tujaribu kuelewa hii statement. We are happy to be home where I was born and brought up. I can't wait for the morning to take my walk in humble forest, enjoy the beautiful scenery of Mount Kenya as I thank God for his kindness. Enjoy the beautiful sceneries of Mount Kenya. Atakuwa anatangamana na wananchi akizungumza na wao, wamzoee mapema sasa kama kiongozi wao, kama kingpin wao. In short, Gachagua ako na imani kwamba atapigana aweze kushinda kutoka mahakamani, vile vile aweze kuunda chama chake. Lakini sio kazi rahisi. William Ruto sasa ataenda kumpiga Rigathi Gachagua vita. William Ruto ni mtu ambaye hajui kusamehe, kwa sababu anajua Gachagua huenda akaanza kukua maarufu upande wa Mlima Kenya, ataanza kumletea kesi. Utasikia Gachagua amekamatwa, ameweza kuitwa na DCI. Yaani kesi yake iendelee iendeende hivi asikuwe cleared up to maybe 2028, 2029, kipindi ambapo uchaguzi wa 2027 utakuwa umeisha. Politics is a very dirty game. Vile vile, ladies and gentlemen, ujumbe huo wa Rigathi Gachagua uliweza kukuja saa chache baada ya mke wake Rigathi Gachagua ambaye ni Pastor Dorcas Gachagua aliweza kupost ujumbe mwingine kwenye mitandao ya kijamii akiambatanisha na kunukuu vifungo vya Biblia. Madam Dorcas Gachagua akaweza kuposti kwamba we give God all the glory. It is easy to look at the challenges and the circumstances surrounding you and forget the cardinal rule of behavior believer. Today, my family and I chose to give a prayer of thanksgiving, understanding that God remains sovereign.
whether he saves you from fire or not. Daniel 3:16 to 18. We give thanks to God for his awesome faithfulness. We call him Ebenezer. For this far we celebrate him. We have seen his mercy and experienced his goodness. Glory and honor to be his holy name. Huyo ni mke wake Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu number one. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata wewe unafaa kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu number one. Hata kana kwamba ameweza kukutoa kwenye majaribio, kwenye moto ambao ulikuwa umeingia, ama hajaweza kukutoa. Unajua sisi binadamu wengine tukiwa kwenye shida ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu. Asipotuokoa kutoka kwa ile shida tunamsahau. Lakini Madam Dorcas Gachagua anatuambia kwamba tukiwa kwenye shida tumuombe Mwenyezi Mungu, na asipotuondoa kwa hiyo shida bado tuendelee kumtegemea na kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa anasema kwamba walikuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu hata kipindi ambapo Gachagua alikuwa anapitia magumu, hata kana kwamba bado hajaweza kuondolewa kwenye magumu, wanazidi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno machache, lakini maneno mazito sana, ambapo mimi na wewe tusije tukakata tamaa endapo kuna jambo ambalo halijaweza kwenda vizuri. So iwapo kuna wale ambao walikuwa wamesikia, oh, Gachagua sasa ameondolewa mamlakani, oh, sasa nini? Umeona Gachagua akiwa amenuna? Umeona Gachagua akiwa amenuna? Ndio hiyo Gachagua hapa amesema kwamba amefurahia, amefika Mathira. And furthermore aliweza kupigwa picha akiwa ameketi, kumaanisha yeye asha accept, ame move on. Kitu ambacho ameweza kusalia nacho ni kupigana mahakamani na endelee sasa kupiga kampeni za mwaka 2027. That is it. Hivyo ndivyo tunapaswa kuweza kufanya wanadamu. Tukiwa maybe tumeweza kupata tatizo, tusije tukakuwa kwa yale matatizo sana mpaka yakadhoofisha afya zetu. Jaribu kusahau, usonge mbele. Yaweze ikawa kwamba wezi wameweza kuvunja duka lako, wameingia kwenye duka lako, wameiba mali. Hauwezi ukafika ufikirie kila siku mwaka moja mwaka wa pili eti sasa waliweza kukuibia duka. Hapana, mwanaume lazima asonge mbele. See you in the next video. Kibwagizo changu, kama hujakata ID, kata ID uregister kama wapiga kura. Tupatane kwa kada ijayo.